Niko na taarifa njema na taarifa nzuri zaidi za kuweza kufurahisha hasa kwa upande wa mashabiki wa Jangwani, na hii ni kuhusiana na vigogo wa La Liga kupitia kwa mjumbe wao ambaye yuko hapa nchini Tanzania, amzungumzia Bwana Alvaro Paya ambaye ndiye mjumbe wa La Liga kwa hapa nyumbani nchini Tanzania pamoja na nchini Rwanda. Anasema kwamba Sevilla na Yanga Sports Club kuna baadhi ya wachezaji ambao watachukuliwa na kwenda kufanya majaribio katika vilabu vingine vya huko nchini Uhispania, kwa maana ya vilabu ambavyo vinashiriki ligi kuu ya nchini Uhispania. Nimekutana na taarifa hii na miongoni mwa nyota hao anatajwa mchezaji ambaye alipewa kandarasi siku sio nyingi na alipewa kandarasi ndefu zaidi, na inatajwa kwamba hiyo ndiyo sababu ya Yanga kuweza kumpa mkataba mrefu zaidi nyota huyo ili kuweza kuja kumuuza ama kuja kuweza kufaidika na biashara hiyo ya Yanga pamoja na La Liga. Kwa hiyo ni taarifa nzuri hizi ambazo zipo, nimekutana nazo na nitakufahamisha hapa ni kipi ama ni yapi ambayo yanaendelea. Nikukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe, muhimu sana kuweza kufanya hivyo kama bado hujafanya hivyo, ila kama tayari tuko sambamba ama tumekuwa tukienda pamoja, basi nikwambie big up sana, lakini unaruhusiwa pia kuweza kutufollow kwenye Twitter na Instagram ya Voice Kitaa TV. Kuna baadhi ya updates nitaendelea kuweza kuzichapisha huko ili pia uendelee kufahamu mengi zaidi ya kimichezo ambayo yanaendelea. Unaweza kunimention na kunifollow pia mimi kwenye Twitter na Instagram yangu binafsi, natumia jina moja tu la Realboy Eva, REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. Hakuna mtu ambaye hafahamu kuhusiana na uhusiano ambao upo kati ya Yanga Sports Club pamoja na La Liga ambao ndio ambao wanasimamia ligi kuu ya pale nchini Uhispania. Lakini pia Yanga wamekuwa karibu zaidi na Sevilla, klabu ambayo pia inashiriki ligi kuu ya nchini Uhispania, na kuna mipango mingi ambayo imekuwa ikizungumzwa kwamba itafanyika kwa kushirikiana na Yanga pamoja na La Liga, lakini pia klabu hiyo ya Sevilla. Miongoni mwa mipango hiyo ni pamoja na kuweza kufanikisha swala zima la Yanga kuweza kuingia katika mfumo wa uwekezaji ama mfumo wa kisasa ambao huo utawasaidia Yanga kuweza kutambulika duniani kote, lakini pia kuweza kunufaika na baadhi ya mambo ambayo watakuwa wakiyafanya La Liga pamoja na Yanga. Miongoni mwao ni pamoja na yale ambayo yameelezwa na Bwana Alvaro Paya ambaye huyu ni mjumbe wa La Liga kwa hapa nyumbani nchini Tanzania pamoja na nchini Rwanda. Bwana Alvaro Paya amenukuliwa na kusema hivi: ni ngumu Sevilla kuja Tanzania hivi karibuni, lakini wachezaji wa Yanga Sports Club watachaguliwa na kwenda kufanya majaribio Sevilla na vilabu vingine vya La Liga. Ndivyo ambavyo amezungumza ofisa huyo ama niseme mjumbe pia wa La Liga kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Ni ngumu kwa sasa Sevilla kuja nchini Tanzania hivi karibuni, lakini wachezaji wa Yanga watachaguliwa na kwenda kufanya majaribio Sevilla na vilabu vingine vya La Liga. Ndiyo kauli ambayo ameitoa. Sasa kauli hiyo imeonekana kuwa ni nzuri na njema mara baada ya Alvaro Paya kuweza kunukuliwa na miongoni mwa nyota ambao wanatajwa kwamba huenda wakawemo katika mpango huo ni pamoja na kiungo Faisali Salum Feitoto ambaye anatajwa kwamba ndiye mchezaji chaguo la kwanza kabisa ambaye huenda akaenda kuweza kufanya majaribio hapo baadaye ama siku za usoni katika baadhi ya vilabu ambavyo vinapatikana kule nchini Uhispania. Na hii ni kutokana na mkataba ambao Faisali Salum Feitoto aliweza kuweza kusaini na klabu ya soka ya Yanga kwa kushirikiana pamoja na GSM. Faisali ndiye mchezaji pekee wa Yanga mwenye mkataba wa muda mrefu zaidi, mkataba wa miaka 4. Mkataba huo ambao uliambatana pamoja na dili La kuwa balozi wa GSM, na hivyo atakuwa akifanya kazi kama balozi wa GSM, lakini pia ataendelea kuweza kuitumikia Yanga kwa miaka 4, na hiyo ndiyo target ya Yanga. Unaambiwa kwamba kuweza kufanya biashara hapo baadaye na vigogo hao wa La Liga ama vigogo kutokea pale nchini Uhispania, na hii itakuwa ni fursa kubwa sana kwa vijana wa Kitanzania kwenda kuweza kujaribu pia changamoto mpya nje ya mipaka ya Tanzania, ama kuweza kuangalia changamoto nyingine nje ya Tanzania. Na taarifa zilizopo ni kwamba La Liga watatuma wataalamu wao kuweza kutafuta vipaji kupitia vilabu vya Yanga ama kupitia Yanga ambayo ndiyo inatajwa sana, na nafikiri ni kwa sababu ya ushirikiano ambao upo kati yao pamoja na Yanga. Kwa hiyo Faisal Salum Feitoto anatajwa, lakini pia anatajwa Yasini Mustafa, lakini pia kwenye orodha yuko Abdulaziz Makame Bui pamoja na vijana wengine ambao ni vijana wa kazi. Kwa hiyo tuseme kwamba kazi kwao. Lakini kuhusu Sevilla kuja Tanzania kucheza na Yanga, kama ambavyo umeweza kuweza kusikia ama kile ambacho nimeweza kukufahamisha, amenukuliwa nacho Bwana Alvaro Paya kwamba hakuna mpango huo kwa hivi sasa, lakini mpango madhubuti uliopo ni kuweza kuhakikisha kwamba baadhi ya wachezaji kutoka katika klabu ya Yanga basi wanapata nafasi ya kwenda kufanya majaribio katika vilabu vya nchini Uhispania. Bahati iliyoje hii! Kwa hiyo tutarajie kuweza kumuona siku za baadaye Faisal Salum Feitoto pia akipeperusha vyema bendera ya Tanzania, lakini pia akipeperusha vyema bendera ya njano na kijani, azungumzia kwa upande wa Yanga kwa sababu atatambulika kama mchezaji ambaye ametokea katika klabu ya Yanga. Kwa hiyo tukae kwa kusubiria kuweza kuona hayo yakitimia ama hayo yakifanyika siku zitakapokuwa zimeweza kuweza kuwadia ama mambo yatakapokuwa yamekaa vizuri. Nitoe big up sana kwa Hamisi na Nyata 123, lakini pia nitoe big up nyingine kwa Petro Mwalongo, lakini pia big up sana kwako Julius Senzia kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV, na big up nyingine kwenda kwa Rahel Bujuli, lakini pia big up nyingine kubwa ya mwisho na itoa kwa sasa inakwenda kwa Zaruna Mwanajimba na wengine wengi zaidi. Jiunge kwa kusubscribe.
Wape salamu.